Watu 12 wamefariki na wengine kujeruhiwa kufuatia ajali ya barabarani iliyohusisha basi na trela katika barabara kuu ya Nakuru Naivasha. Basi la kampuni ya Climax lilikuwa likiwasafirisha abiria kuelekea Nairobi kutoka Vihiga. Raquel Muigai na taarifa hii kwa kina.
Ndio ulikuwa mwisho wa safari kwa abiria 12 waliokuwa kwenye basi hili. Mabaki ya basi lenyewe yakiashiria athari ya ajali hiyo iliyotokea usiku wa kuamkia leo katika eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru.
Alikuwa anataka kuovertake lakini ikashindika, ndio alikuta kukutana na huyu jamaa. Huyu jamaa alipomuona vile ambayo anavyokuja, ndio akahepesha nini, akashuka chini, ndio hii gari ikawa imeshika upande wa dereva.
Kwa mujibu wa mkuu wa polisi eneo la Gilgil, Emmanuel Opuru, ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 8 usiku.
This one, I believe, is solely on the mistake of the driver.
Vile ambayo ilipofanya ajali ilikuwa inakuja ikiangusha. Sasa nikakuta wale jamaa wangu wawili tayari wako chini na wale wasichana wawili ambao walikuwa kiti ya tatu.
Waliojeruhiwa hata hivyo walipelekwa hospitali ya Gilgil kwa matibabu, waliohitaji huduma za dharura wakifikishwa katika hospitali ya Nakuru Level 5.
We also had 12 who were treated and discharged, and 5 of them were referred to the referral hospital.
Drivers should be cautious when driving, especially with passengers who are innocent people.
Kati ya watu 12 waliofariki, 8 walikuwa ni wanawake na wengine 4 wakiwa waume. Dereva wa basi aidha alikosa kunusurika.
The driver was a bit faster and overtaking carelessly.
Kulingana na takwimu za halmashauri ya usalama barabarani nchini NTSA, idadi ya waliofariki kutokana na ajali za barabarani mwaka huu imeongezeka ikilinganishwa na mwaka jana. Wakati kama huu mwaka jana watu 2053 walifariki. Mwaka huu watu 2214 walipoteza maisha yao, idadi hiyo ikiongezeka kwa asilimia 7.8. Kwa sasa maiti za waathiriwa zimehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya Gilgil. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.